Tuna wiki ya pili hii tunaanza tukiwa katika hatua hii ya uchimbaji wa misingi kama mlivyoona ikiendelea hapa, ambayo kwa asilimia tumeshaifanya kwa asilimia 95. Hiyo asilimia 5 iliyobakia ni kwa ajili ya baadaye kutakuwa kuna rampu kwa ajili ya kusaidia watu ambao wanahitaji kwa msaada huo. Hiyo misingi yake bado hatujaichimba. Kwa hiyo kwa misingi ya main building hapa yote kwa kweli tumeikamilisha, na kuanzia kesho tutakuwa katika hatua za kuanza kuseti na kuifikia stage ya kuiwekea zege la kuanzia kabla ya mambo ya nondo. Kwa ufupi, mradi huu unatakiwa ufanyike kwa muda wa miezi 8, lakini sisi kama wakandarasi target yetu tuweze kuifanya kwa muda wa miezi 5 hadi 6. Hilo ndio lengo letu kama mkandarasi. Kwa kweli mpaka sasa tunashukuru kwa ushirikiano ambao tunaupata kutoka kwa wadau wengine wanaohusika na mradi huu kama maconsultant na client pia wamekuwa mara kwa mara wakitembelea katika mradi huu. Kwa kweli mpaka sasa tunashukuru kwa ushirikiano ni mzuri. Yes. Kwa ufupi tu hayo ndio maelezo ambayo mradi ni sehemu ya ujenzi. Changamoto ni sehemu ya kazi zetu ambayo kwa sasa tunaweza tukasema tumekutana tuna hii changamoto moja kama tulikuwa tukiongea hapa, hii hali ya udongo hapa. Kidogo udongo ni mfinyanzi, lakini nao kwa sababu kuna taratibu zake za kukabiliana na udongo kama huu, nafikiri kesho tutakapokuwa na kikao na consultant wetu tutasolve hili tatizo.
Kitaalamu.
Kwa ufupi hali iko kama hivyo kama ninavyoweza. Jengo litakuwa lina ofisi, litakuwa lina sehemu mbili, sehemu mbili ambazo zitakuwa zinahusika kwa ajili ya kufanyia mambo ya kuendesha kesi. Zitakuwa sehemu mbili, moja itakuwa upande huu na moja itakuwa upande huu. Na pia ofisi kama ofisi kutakuwa kuna ofisi tano zitakazokuwepo kwenye jengo hili, na pia kutakuwa kuna sehemu za lock up kwa ajili ya watu wa jinsia zote mbili, wanawake kwa wanaume, ambayo itakuwa pale mwishoni. Ya, kwa ufupi ita contain vitu kama hivyo.
Kama hivyo, sawa sawa.
Ndio, ndio. Na kule bondeni kutakuwa kuna sehemu kwa ajili ya public toilets, zenyewe zitakuwa sehemu ya chini kule.
Nashukuru sana sana. Sawa sawa.
Yes, yes.
Shukrani sana.
Ndio, ndio.
Tunashukuru sana sana. Tumeendelea na ziara yetu pamoja na viongozi wa chama wa kata ya Wazo. Ikiwa kama diwani tunakagua miradi ambayo imeanza na inaendelea ndani ya kata ya Wazo. Hapa leo tumefika tena ni mtaa wa Nyakasangwe ndani ya kata ya Wazo. Kuna mradi mwingine wa ujenzi wa mahakama ya mwanzo. Kwa kweli kama tunavyoona kazi kubwa sana imeendelea na inazidi kuendelea. Na kama alivyosema injinia, sisi tunashukuru sana sana. Tushukuru sana Mheshimiwa Rais Mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia nimshukuru na Jaji Mkuu Profesa Juma na uongozi mzima wa mahakama kwa kutuletea jengo la mahakama ya mwanzo ndani ya kata ya Wazo. Kwa kweli kwa niaba ya wananchi wa kata ya Wazo sisi tushukuru sana. Kata hii haikuwa na huduma hii ya mahakama. Wananchi wa kata ya Wazo walikuwa wanatoka kupata huduma ya mahakama ya mwanzo lazima waende mahakama ya mwanzo Kawe au maeneo mengine. Lakini leo hii imeletwa ndani ya kata ya Wazo. Kwa kweli sisi tunashukuru sana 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 sana. Na niahidi tu tutaendelea kutoa ushirikiano kwa mkandarasi, ma consultants na wote wanaohusika na mradi huu pamoja na taasisi nzima ya mahakama ili mradi huu ukamilike kwa wakati. Wananchi wa kata ya Wazo wameupokea kwa mikono yote miwili, na kwa kweli tunachosema ni asante sana kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kutukumbuka. Mahakama ni chombo muhimu sana cha utoaji wa haki. Kinaposogezwa karibu na wananchi, tunawapunguzia gharama, lakini pia tunaondoa migogoro mingi na wananchi wanafurahia kupata huduma zao za haki na pale kunapokuwa na migogoro. Kwa kweli chombo hiki na jengo hili la mahakama ndani ya kata ya Wazo ni mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya utoaji wa afya, sekta yetu ya mahakama. Tunasema asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru, na sisi kama viongozi wasaidizi wako huku chini tutaendelea kutoa ushirikiano ili mradi huu ukamilike kwa wakati. Mama Samia oye!
Jina ni Dennis Modest Lieta, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Wazo. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kata ya Wazo, lakini na matawi yake yote 14 likiwepo tawi la Nakasangwe na Kalekwa, mahala ambapo tupo hivi sasa kushuhudia mradi huu wa ujenzi wa mahakama ya mwanzo, mradi ambao ni miongoni mwa miradi mingi tulioipata katika kata ya Wazo. Leo tumekuja kufanya ziara kwa maana ya kuona hatua zilizofikia, hatua ya uchimbaji wa msingi kwa maana ya asilimia 95 ambazo zimekamilika kwa mujibu wa muonekano Na maelezo ya injinia. Lakini pia tunaishukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya rais wake Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kutuletea miradi hii katika kata ya Wazo. Tunashuhudia leo tumetembelea mradi ule wa ujenzi wa kituo cha afya ambacho na chenyewe kipo ndani ya mtaa huu wa Nyakasangwe, lakini sasa tunashuhudia tena ujenzi wa mahakama hii ya mwanzo ambayo nayo ipo ndani ya mtaa wa Nyakasangwe kata ya Wazo. Kidumu chama
Wa vitu hivi viwili kwa pamoja. Tunamshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Aendelee na moyo huo huo wa kutupatia mahitaji hayo muhimu, maana kama zahanati tulikuwa hatuna, sasa tuko eneo la mahakama, watu walikuwa wanaenda Kinondoni Kawe kwa ajili ya mahakama. Sasa tunashukuru kwa kusogezewa huduma hii karibu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatoa shukrani nyingi sana tena sana. Asanteni.